Shetani, kwa mfano Biblia inasema imempasa askofu kuwa na mke mmoja. Kwa lugha nyingine awe na mwanaume mmoja pia. Sasa fikiria, shetani huwa na kawaida, Mungu anaweza akawa amekusudia mambo mema sana, lakini shetani mtaalamu wa kupindisha ajenda. Hawezi kuipindisha ajenda ya Mungu direct, lakini ana uwezo ku plant program in your life ambayo itafanya upinde kutoka kwenye ramani ya Mungu. Na lengo na makusudi ni kupindisha ajenda ya Mungu. Angalia kile ambacho Daudi alikifanya kwa Bathsheba. Kumbuka Yesu ni ukoo wa Daudi. Alafu Daudi anakuja kulala na mke wa mtu Uria, kwa maana ya binti Bathsheba, si ndivyo? Anakuja kuzaliwa mtoto Bathsheba akiwa ni mke wa mtu. Unaweza ukawaza kwa nini Mungu alimuua yule mtoto? Kwa sababu ingekuwa ni ngumu kwamba yule mtoto aliyezaliwa ndani ya Daudi amechukua mke wa mtu ndo aje kuwa babu kwenye uzao wa Yesu. It is impossible. That's why God killed that kid. Ile dhambi imetubiwa, Daudi amemuoa yule mwanamke officially, ndo yule mwanamke anakuja kuzaa mtoto anaitwa nani? Suleiman. Ndo ile mtembeo wa Mungu inaenda. So shetani wakati mwingine ana uwezo wa kupindisha baraka. Listen, people miss their seasons. So sometimes watu wana miss their seasons. Shetani anawa diverge. Ana diverge baraka zao kwa kuwapa wanawake wengine na wanaume wengine. Na kumbuka ni dhambi ya uzinzi pekee ambao watu wanalishana mikosi na laana na bara. Yaani dhambi ya uzinzi pekee. Narudia tena, ni dhambi ya uzinzi pekee ambao watu wanalishana laana, mikosi na bara na kwa mara moja. I am a prophet. Nikikutana na mtu hivi, most of people that I meet with them, unakuta watu wanateswa na majini mahaba. Haya, uliza majini mahaba yametokea wapi? Mtu anaota kila usiku anafunga ndoa, yupo baharini, yuko chini ya bahari. Ameyakuta haya maroho. Alala na mwanamke mmoja hivi ambaye yuko connected na ama spirit, harlot spirit. Alilala na mwanaume mmoja ambaye yuko connected na harlot spirit. Na mwisho wa siku hata akiolewa, aidha na yeye mwenyewe anatoka au mume wake anatoka, mwisho wa siku ndoa zinavunjika. Yes.
The Spirit.